Haleluya. Sema nitasimama kuikomboa familia yangu. Sema nitasimama kuikomboa familia yangu. Kuna mtu yuko tayari kusimama kwa ajili ya familia yake? Kuna mtu yuko tayari kusimama kuikomboa familia yake? Kama uko tayari sema haleluya kwa Bwana. Haleluya. Kanisa imara ni kanisa ambalo lina familia zilizo imara, familia zilizosimama. Haleluya. Na hiyo ndio mpango wa Mungu kwamba familia zetu ziwe imara, zisimame vizuri. Maana familia ni kitovu cha maendeleo yoyote yale. Haleluya. Amina wana wa Mungu. Familia ikikuzwa vizuri katika mazingira bora ni kitovu cha maendeleo. Familia ikikuzwa vizuri katika imani ni kitovu cha maendeleo. Haleluya. Familia ikiwekwa katika misingi imara, ikisimama katika misingi imara ya Kristo, inakuwa ni kitovu cha maendeleo na inaleta maendeleo kwenye mtaa, kwenye kanisa, kwenye nchi, kila mahali maendeleo yanapatikana kama familia zetu zitakuwa zimesimama imara. Haleluya. Kuna mtu leo anakwenda kusimama kwa ajili ya familia yake? Kuna mtu anakwenda kusimama kwa ajili ya familia yake? Lakini hizi familia zinakabiliwa na changamoto nyingi sana. Zinakabiliwa na changamoto nyingi sana, lakini familia zinaweza kuwa na furaha, zinaweza kuwa bora, zinaweza kuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu ni Yesu ndiye anayezishindia familia zetu. Haleluya. Yesu ndiye anayezishindia familia zetu. Amina. Kuna mtu ametoka kwenye familia? Kuna mtu ana familia? Kuna mtu ametoka kwenye familia? Wote tumetoka kwenye familia. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, ambapo ndio familia ya kwanza ilitengenezwa pale, kitabu cha Mwanzo sura ya pili, kitabu cha Mwanzo sura ya pili ambapo mstari wa 24 anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ndio familia ya kwanza ilitengenezwa hapo. Haleluya. Familia ambayo ni baba, anasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, atamwacha baba na mama yake na ataambatana na mkewe. Wanakwenda wapi? Wanaenda kuanzisha familia. Sema nitasimama kwa ajili ya familia yangu. Sema nitasimama kwa ajili ya familia yangu. Kuna mtu anataka familia yake ikombolewe? Kuna mtu anataka familia yake ikombolewe? Haleluya. Sasa hebu tuangalie familia ni nini. Tunasema tutasimama kwa ajili ya familia zetu. Familia ni nini? Familia ni kikundi cha watu wawili au zaidi wanaohusiana kwa kuzaliwa, kwa ndoa au kwa kuasili. Ni kikundi cha watu wawili au zaidi ambao wanahusiana kwa kuzaliwa, kwa ndoa au kwa kuasili. Mtu umezaliwa naye, huyo ni mwanafamilia wako. Lakini unavooa mtu mwanaume anaenda kuoa mke, tayari wameanzisha familia. Au kwa kuasili. Kuasili unasema kuadopt. Unakuta mtu ameadopt mtoto, yule mtoto akiingia kwake ni familia yake. Haleluya. Hiyo ni familia. Kundi la watu wawili au zaidi ambao wanahusiana kwa kuzaliwa ama kwa ndoa au kwa kuasili na wanaishi pamoja. Tuko pamoja wana wa Mungu. Haleluya tena. Lakini familia ni taasisi ambayo imeanzishwa na Mungu. Mungu mwenyewe ndiye ameanzisha taasisi inayoitwa familia. Sio sisi, ni Mungu mwenyewe ameianzisha, na ameianzisha hapa kwenye Mwanzo kabisa alivyosema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake akaambatane na mkewe wakaanzishe familia. Si ndio? Kwa ni taasisi ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe tangu mwanzo kabisa alianzisha hii taasisi. Na hii ni taasisi muhimu sana, taasisi inayoitwa familia. Sema familia. Sema familia. Kwa hiyo Mungu aliunda familia hapo kwenye, kama nilivyosoma kwenye Mwanzo 2:24, akaunda familia na akaunda ile familia, akampa mwanadamu uongozi. Akaiunda ile familia alafu akatoa maagizo ya ile familia inatakiwa ifanye nini, kama ambavyo tunaweza kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo pale sura ya 28, sura ya 28, baada ya kuumba hii familia ya Adamu na Eva ambayo ndio familia ya kwanza, Mungu aliwapa maagizo haya, familia inatakiwa ifanye nini. Akasema Mungu akawabarikia. Mwanzo sura ya kwanza 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Baada ya kuumba hiyo familia hiyo, akawapa maagizo. Maagizo yenyewe anasema akawabariki kwanza ile familia, akaibariki.
Alafu akasema zaeni, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki na wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo familia ina kazi ya kufanya nini? Inatakiwa ifanye nini? Iongezeke. Haleluya. Iongezeke kwa uzao, iongezeke kimaendeleo, iongezeke kiimani. Inatakiwa iongezeke kila eneo la maisha, kila engo zote ziongezeke, si ndio? Lakini akasema pia mkajaze nchi. Unatakiwa kujaza. Tunajaza kwa kuzaa, lakini tunajaza kwa yale ambayo tunaweza kuyatengeneza kwenye maisha yetu. Tunatakiwa tujaze nchi. Haleluya. Tuko pamoja. Lakini pia anatakiwa kutiisha, kutiisha. Kutiisha ni kufanya nini? Kuweka chini ya. Yaani tumepewa mamlaka ya kufanya vitu vikae chini ya oda ya Mungu, chini vitu viende kwa utaratibu. Familia ina hilo jukumu la kufanya hivyo. Haleluya. Lakini lina jukumu la kutawala pia, kutawala vile ambavyo vimekuzunguka, vile ambavyo Mungu amekubarikia navyo. Hayo ni majukumu ya familia ambayo Mungu aliyatoa mwanzoni kabisa. Mpigie Mungu makofi na vigelegele kwa majukumu hayo. Kwa hiyo kama nilivyosema, Mungu baada ya kuunda familia, ile familia aliweka utaratibu. Aliweka utaratibu, akaweka uongozi. Na kama tunavyofahamu kwenye familia, uongozi wa familia ni wa nani? Kiongozi wa familia ni nani? Kiongozi wa familia ni nani? Kuna ile oda ya Mungu ya familia ambayo inasema ni Yesu, alafu ni baba, alafu ni mama, alafu ni watoto. Tuko pamoja? Familia. Kuna mtu amekuja kusimama kwa ajili ya familia yake leo? Kuna mtu amekuja kusimama kwa ajili ya familia yake leo? Ehe. Kwa hiyo oda ya Mungu ya familia inasema Yesu ndiyo kiongozi wa familia. Haleluya. Kwa hiyo inaanza Yesu kwa familia ambazo Yesu ni Mungu wao. Haleluya. Kwa familia ambazo Yesu ni Mungu wao, Yesu ndio anakuwa top, alafu baba, alafu mama, alafu watoto. Hiyo ndio oda ya familia. Tuko wote pamoja? Haleluya, wana wa Mungu. Tunaenda polepole hivyo. Kwa hiyo sasa huo ni utaratibu ambao Mungu ameweka na ndio oda ya familia ambayo Mungu ameiweka. Na mimi nitasema kazi za muhimu sana kwa baba ambaye amepewa kazi ya kuongoza familia. Yeye kazi yake na lazima ailinde familia yake, aipende, aiongoze na ahakikishe inapata mahitaji yake. Kama ambavyo Yesu anatulinda, anatupenda, anatuongoza na anahakikisha tunapata mahitaji yetu. Haleluya. Sema nitasimama kwa ajili ya familia yangu. Sema nitasimama kwa ajili ya familia yangu. Mungu anatafuta mtu atakayesimama, na hizi familia zinahitaji mtu atakayesimama ili kuzikomboa, ili zikombolewe. Kwa hiyo kama tulivyosema, nimeanza kusema hapo, familia ya kwanza, familia ni taasisi ambayo Mungu ameiumba mwanzo kabisa wakati wa uumbaji wake, na akatoa majukumu yake pale, sababu za ile familia iwepo na kazi zake zinatakiwa zifanye, mambo yote ameweka pale, na uongozi ameutoa, lakini na wajibu wa familia ameutoa. Ukienda kwenye kitabu cha Efeso sura ya 5 pale mstari wa 21 mpaka 36 mpaka 33 na sura ya 6 utaona majukumu ya baba, utaona majukumu ya mke, utaona majukumu ya watoto. Mungu ameweka utaratibu kabisa wa familia. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Kuna mtu anayependa familia yake hapa? Kuna mtu anataka familia yake iwe huru leo? Kuna mtu anataka vifungo vyote kwenye familia yake vifunguliwe leo? Na leo ndio siku ambayo Mungu anakwenda kufanya mambo hayo. Anataka familia zetu ziwe huru ili haya mambo ambayo Mungu anataka ziongezeke, zijaze, zitiishe, zitawale, viweze kuonekana kwenye familia zetu, ambalo ndilo lengo kuu la Mungu la kuumba familia. Haleluya wana wa Mungu tena. So kwa kama nilivyosema ndio hivyo, familia ni muunganiko wa watu wawili ambao wanaunganika kwa kuzaliwa, kwa ndoa au kwa kuasili, kwa kuadopt, na wanaishi pamoja. Na hii familia Mungu ni taasisi ambayo Mungu aliumba mwanzoni kabisa, na Mungu aliumba taasisi mwanzoni ili imsaidie kwenye baada ya kuumba vile vitu vyote alihitaji watu wa kusimamia vile vitu. Na hiyo hao watu Ndio binadamu ambao akawaunganisha wakawa familia. Hizi familia kazi ni kusimamia yale ambayo Mungu ameyaumba duniani. Ndio majukumu tulionayo. Kila mtu ana sehemu yake anatakiwa aisimamie, hakikishe inaongezeka, hakikishe inajaa, hakikishe inatawala, hakikishe vitu vyote vimekaa kwenye utaratibu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni familia. Sasa kwenye kama nilivyosema, familia ya kwanza ni Adamu na nani? Ya Adamu na Eva. Kuna mifano mingine ya familia unayojua kwenye Biblia ambayo umeshawahi kuisikia? Ipo mingi sana. Kuna familia ya Adamu na Eva, kuna familia ya Nuhu tulisikia na watoto wake watatu na wakwe zake tulisikia, si ndio? Lakini kuna familia ya Ibrahim tulisikia alikuwa na Sarai, baadaye akaongeza Hajiri akapata na watoto tulisikia. Lakini tumesoma familia ya Daudi na wake zake tumezisikia, si ndio? Ziko familia nyingi ambazo ziko kwenye Biblia tunazifahamu kama ambavyo tunaposoma kwenye Biblia tunakutana nazo. Sasa tuangalie aina za familia. Tuna aina ngapi za familia? Hapa tunarudi kwenye uraia. Aina za familia. Tuna aina ngapi za familia? Kabla sijaenda ambacho kule ninakotaka kusema, tuelewe familia ikoje, si ndio? Kuna aina ngapi za familia? Kuna aina kama 5 za familia. Familia ya kwanza ni ya mke na mume. Tumesema ni watu wawili au zaidi, si ndio? Kwa hiyo kuna familia ya mke na mume au mume na wake, si ndio? Tumezikuta kwenye Biblia huku. Mume mmoja, mke mmoja. Mume mmoja na wake wengi. Hiyo ilikuwa kwenye Agano la Kale, lakini kwenye Agano Jipya Yesu amesema ni mke mmoja na mume mmoja. Kwa hiyo ni familia ya kwanza, ina watu wangapi? Wawili. Lakini kuna familia nyingine, hiyo inaitwa familia yenye baba, mama na watoto. Haleluya. Hiyo ni aina nyingine ya familia, baba, mama na watoto. Lakini kuna familia nyingine ambayo ina baba na watoto tu. Haleluya. Baba na watoto tu. Yamkini labda baba mke wake labda amefariki au ametengana. Kwa hiyo yuko baba na watoto au yuko mama na watoto. Tunaita single parent family. Haleluya. Mzazi mmoja na watoto. Na hiyo yenyewe inaitwa familia. Sema familia. Lakini pia kuna familia nyingine ambayo ina baba, ina mama, ina watoto na ina ndugu. Amina. Ina baba, ina mama, ina watoto na ina ndugu, extended family. Yaani familia ambayo kuna wale wazazi na watoto na ndugu wako kule, kuna babu, kuna bibi au kuna nani, wote wanakaa pale pale. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa kwenye Biblia ukiangalia kuna aina ya kwanza ambayo ni familia yenye mume na mke. Tulianza kama Adamu alivyoanza pale na Eva, ilikuwa ndio familia ile ya kwanza yenye mke na mume. Lakini hata familia ya Ibrahimu ilikaa muda mrefu kama mke na mume peke yao. Haleluya, wakiwa wawili. Kwa hiyo kumbe hiyo aina ipo. Lakini kuna familia nyingine ambayo inasema ni mume, mke na watoto. Ziko nyingi hizo za kina Ibrahimu, kina Sara, kina Nuhu alikuwa na watoto wake pale, na alikuwa na watoto watatu na mke wake na wakwe. Hiyo ya Nuhu tunaingiza kwenye ile inaitwa extended family ambayo ni baba, mama, watoto na ndugu. Maana alikuwa na wakwe zake, alikuwa anakaa nao wote. Na yenyewe ni familia pia. Tuko pamoja? Lakini kuna aina nyingine hii tumesema kuna familia ambayo yuko mzazi mmoja na watoto. Tukimwangalia Lutu baada ya mke wake kugeuka kuwa jiwe la chuma, si alibaki na watoto peke yake? Si ndio? Akawa Lutu na watoto wake. Kwa hiyo ile ni familia inaitwa mzazi mmoja na watoto. Kumbe hata huko kwenye Biblia ipo. Lakini tumesema pia aina nyingine au Hajiri baada ya Ibrahimu kumwambia aondoke. Salibakia ni yeye na Ishmaeli, mzazi mmoja na mtoto. Ni aina ya familia. Lakini kuna familia nimesema nyingine na baba, mama, watoto na ndugu. Hizo zipo pia kwenye Biblia, ziko nyingi. Tumeanza ya kwanza ya Nuhu, alikuwa yeye, mke wake, watoto watatu na wakwe wake za watoto wake, wakwe zake, si ndio? Lakini ukiangalia pia Labani, tumesoma habari za Labani. Labani alikuwepo yeye na mke wake, na akaja Yakobo akakaa pale pale. Yakobo akaoa wake zake wakakaa pale pale. Yakobo akazaa watoto wakawa pale pale. Yote ilikuwa ni familia, tunaita hiyo familia ni extended family. Hallelujah.
Tuko pamoja mpaka hapo? Tumeshaelewa hizi aina za familia. Sawa. Sasa wewe hapo ulipo kuna familia nyingi zinakuhusu. Leo tunakwenda kuomba maombi ya kuikomboa familia zetu. Ndio maana nasema Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwa ajili ya kukomboa familia yake. Na mimi nimesema nitasimama kuikomboa familia yangu. Haleluya. Kuna mtu anasema nitasimama kuikomboa familia yangu. Nitasimama kuikomboa familia yangu. Kuna mtu yuko tayari kusimama kwa ajili ya familia yake ikombolewe. Ehe. Sasa kuna familia ambazo zinakuhusu. Hebu tuzione. Kwanza tumesema aina za familia ziko nyingi. Sasa kwa sisi ambao tumeshaingia kwenye ndoa, familia ya kwanza inayonihusu ya kwanza ni familia yangu ya kwenye ndoa, yaani mimi, mume wangu na watoto, si ndio? Haleluya. Kama bado hujaingia kwenye ndoa, familia inayokuhusu ni familia ya baba yako ya kwanza hiyo. Tuko pamoja? Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Anayenielewa hebu anyoshe mkono nimuone. Kwa hiyo familia ya kwanza kwa wewe ambaye umeoa ni familia yako wewe na mke wako na watoto wako, ama wewe na mke wako. Hiyo ni familia yako ya kwanza, inakuhusu, ambao lazima usimame ili ikombolewe, ili iwe huru, ili iweze kuongezeka, ili iweze kujaa, ili iweze kutiisha, ili iweze kutawala. Haleluya. Lakini kuna familia nyingine kama ambayo ingine inakuhusu ni familia ya baba yako ulikotoka. Haleluya. Yaani wewe umezaliwa na baba na mama na una ndugu zako. Hiyo ni familia nyingine ambayo kama mwana wa Mungu lazima usimame kuhakikisha kwamba familia hiyo inakombolewa, inakuhusu. Mwambie mwenzako na familia baba yako inakuhusu. Mwambie familia baba yako inakuhusu. Ni lazima kusimama pia kwa ajili ya kuombea familia baba yako iokoke, ikombolewe. Inakuhusu. Kwa mimi, kwa sisi tulioko kwenye ndoa, familia ya kwanza inayonihusu ni hii niliyoko kwenye ndoa ya kwanza hii. Lazima isimame. Haleluya. Lakini familia ya mzazi wangu nilikotoka kwa baba yangu lazima isimame. Lazima nisimame ili isimame. Haleluya. Lakini baada ya hapo kama umeolewa ujue umetoka kwenu, nimeshasimama kwa ajili ya familia yangu, lakini nina mwenzangu ambaye naye ana familia yake. Kwa hiyo lazima pia nisimame, hii familia huku na yenyewe isimame. Haleluya. Tunaelewana hapo? Unanielewa hapo eh? Ehe. Kwa hiyo nitasimama kwa ajili ya familia yangu. Nina familia ya baba yangu, nina familia ya wakwe zangu. Lakini pia usisahau kwa baba yako kule ulikotoka, si ndio laini yako. Sisi tunasema upande wa baba eh. Kule sawa, ninaombea familia ya babangu, lakini babangu ana mababu zake. Nisiposimama kwa ajili ya kuombea ile laini nilikotokea, hii familia yangu hii ya baba yangu itapata shughuli, na mimi niliyeingia kwenye familia nyingine nina shughuli kupitia kule. Tunaelewana hapo? Kwa kumbe hata ile familia ya babu yako inakuhusu, si ndio? Familia ya babu yako alikotoka baba yako inakuhusu. Familia ya babu yako alikotoka mama yako inakuhusu. Ni familia ambazo lazima kuomba ili familia yako hii ya kwanza iweze kusimama. Anayenielewa nyoshe mkono. Tusiposimama kwa ajili ya familia, unaona sasa hivi changamoto kwenye familia ni nyingi sana. Changamoto kwenye familia ni nyingi sana. Kwa nini? Nimesema wewe umetoka kwa babako, kule kuna mambo yake. Lakini mimi nimeenda kwa mume, mume naye ametoka kwa babake na kule kuna vya kwake. Haleluya. Lakini babangu naye kuna babake kule, naye kuna vingine hivyo. Na huku kuna vingine. Kwa hiyo unaona kumbe familia yangu hii ya kwanza ambayo ndio mimi na baba na watoto, kuna mabomu yanatoka sehemu nyingi ambayo yanaitafuta. Haleluya. Kuna mabomu yanatoka huku, yanatoka kule, yote yanaitafuta hii familia ili isifanye nini? Isifanye lile kusudi ambalo limeandikwa kwenye Mwanzo 1:28, isiwezekane. Isiongezeke, isijaze nchi, isiweze kutisha, isiweze kutawala. Kwa hiyo ndio maana Mungu akasema natafuta mtu atakayesimama ili kuzuia kule kubomoka, ili ahakikishe mambo yamesimama. Huyo mtu amepatikana leo. Kuna huyo mtu amepatikana mahali hapa leo.
Anasema mimi nitasimama kwa ajili ya familia yangu. Familia ni sehemu ambapo Mungu alivyoidesign ndio chanzo cha kama ni viongozi ndio wanatoka hapo hapo, watumishi wa Mungu wanatoka hapo hapo. Yaani wale wote ambao Mungu amekusudia kwamba kuna mtu anatoka kwenye familia, si ndio? Kwa familia ndio chanzo cha mapenzi ya Mungu kwenye ulimwengu wake. Yale mambo Mungu amekusudia yafanyike, watendakazi wanatoka kwenye familia. Kama ambavyo tulivyo hapa sisi ni watendakazi kwenye shamba la Bwana na tumetoka kwenye familia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo shetani naye anajua, ndio maana anapiga sana hii taasisi inayoitwa familia ili ishindwe kufanya vile Mungu anavyotaka ifanye, ishindwe kutembea kwenye zile taratibu Mungu anazotaka zitembee. Na kwa sababu hiyo yale makusudi ya Mungu, ile mipango ya Mungu kuhusu ulimwengu huu alioumba, unakuta inashindwa. Haleluya. Na kama tunavyofahamu, Mungu haleti mtu duniani bila sababu, si ndio? Mungu haleti mtu duniani bila sababu. Huyo mtu ambaye ameletwa kupitia kwenye familia hajaja bure, kama ambavyo umetoka kwa baba yako na mama yako Mungu alivyosababisha ukapatikana, hakusababisha upatikane bure. Alisababisha upatikane kwa sababu kuna jambo anataka ulifanye, kuna sehemu anataka ukapajaze, kuna sehemu anataka ukatiishe, kuna sehemu anataka ukaongeze. Kuna hayo mambo, kuna samaki, kuna ndege ambao anataka ukatawale, kuna vitu anatakiwa ukavitawale. Haleluya. Hakuna mtu ambaye amekuja bila hiyo sababu. Huo ni mpango wa Mungu na shetani anajua. Sema shetani anajua. Anajua kwamba ni taasisi ya muhimu sana kwenye ufalme wa Mungu, ni taasisi ya muhimu sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo anahakikisha hii taasisi haisimami, anahakikisha hii taasisi haihemi, anahakikisha hii taasisi haipumui. Kila wakati ameiziba kwa sababu anajua akiacha itatoa matunda mazuri kwenye ufalme wa Mungu. Kuna mtu anasema mimi nitasimama mpaka nitoe matunda mazuri kwenye ufalme wa Mungu, familia yangu itoe matunda mazuri kwenye ufalme wa Mungu. Kuna mtu anakwenda kusimama leo na Yesu. Kuna mtu anakwenda kusimama leo na Yesu akisema nitasimama mpaka familia yangu hii kwa kweli nataka ipate ikae kwenye vile ambavyo Mungu anataka. Na wewe mwenyewe ni shahidi, ukiangalia familia yako unaweza ukaelewa ikoje, ujue kwamba shetani yuko kazini au hayuko kazini. Haleluya. Angalia, nimesema familia ya kwanza ni wewe ambaye umeolewa, wewe, mke wako na mume wako. Tizame ndo familia yako ya kwanza, hebu iangalie kwanza inaendeleaje. Pumzi yake ikoje? Haleluya. Mashambulizi yake yakoje? Imetulia au kuna kupigwa pigwa na hivi na hivi na vile? Haleluya. Haya, kama hujaolewa rudi kwenye familia ya babako. Hata wewe ambaye umeolewa, nenda kwenye familia ya baba. Hebu angalia hali ya hewa ikoje kule. Watu wakoje mle? Maisha yao yakoje? Kuna mambo yanayoendelea kule ambayo unayaona katika hali ya kawaida, haya mambo haya si ya Mungu haya. Kuna kitu kingine kinasababisha hizi vurugu. Unaziona hivyo vitu? Unaona hivyo vitu? Ukiangalia unaona kuna ili limetokea, unaona ili lilitokea kwa mjomba, limetokea kwa mama mdogo, hii, alafu unaona kuna vitu vinafanana fanana, vinafanana fanana, vinafanana fanana. Haleluya. Haleluya. Ni kazi ya shetani. Ni kazi ya shetani. Shetani hataki watu, hataki familia ziwe imara. Hataki familia zetu zisimame. Huo mpango hana. Na wala hataka awe nao. Kwa sababu kwanza alishafukuzwa kwenye ile familia ya mbinguni. Kwa hiyo hawezi kukubali watu walioungana na Mungu wapate raha. Hiyo haipo kwake. Haleluya. Kwa hiyo ukiona migogoro kwenye ndoa ni kazi ya shetani. Migogoro kwenye familia ni kazi ya shetani. Migogoro kati ya baba na watoto, mama na watoto ni kazi ya shetani. Kwa nini? Hataki familia hiyo isimame. Ikisimama itafanya mambo mazuri sana. Ikisimama zile baraka za Ibrahimu zitaonekana kwenye hiyo familia. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu yuko tayari kusimama kwa ajili ya familia yake leo? Kuna mtu yuko tayari kusimama kwa ajili ya familia yake leo? Akasema kwa kweli ninataka familia yangu isimame. Shetani huwezi kuendelea kunichezea. Kumbe yani wewe uharibifu wako hapana, imetosha, imetosha.
Na ndivyo tunatakiwa tuseme hivyo, kwa sababu shetani hayo ni mambo yake, na Mungu anataka familia zetu zisimame imara ili ziweze kutimiza yale makusudi ambayo ameyakusudia. Sasa tuangalie sasa hizi familia, nimesema shetani anaziandama sana. Zina mambo mengi ambayo yanazisumbua. Hebu tuangalie baadhi ya mambo ambayo yanaleta shida kwenye familia zetu. Ni mambo yapi ambayo yanatuletea shida? Nimesema kuna ile familia ya wewe na mke wako na watoto, kuna familia ya babako, kuna familia za wakwe zako, kuna familia za babu zako kule. Ni mambo yapi yanasababisha hizi vurugu zinazoendelea? Vyanzo vya hizo vurugu ni nini? Ukiangalia kwenye familia yako, chanzo cha vurugu kwenye familia yako ni nini? Usije ukamwangalia mke wako, ukamwangalia mume wako, ukaangalia babako ukasema ndio chanzo. Sio chanzo. Chanzo ni nini? Muulize mwenzako, chanzo ni nini cha vurugu kwenye familia? Mwambie chanzo ni nini? Haleluya. Vyanzo vya vurugu kwenye familia mimi nitavieleza, sitavieleza kwa undani, lakini ninapovieleza najua wewe mwenyewe unapoongea unapita kule kwenye familia yako, unachungulia chungulia huko kuna vinavyoendelea humo. Haleluya. Chanzo cha kwanza ni maagano ambayo mababu zetu waliweka. Maagano ambayo mababu zetu walifanya nini? Waliweka maagano huko na miungu mingine na miungu yao. Waliweka maagano. Maana wala huko zamani kabla ya Yesu, usiona walikuwa na miungu yao. Sio walikuwa na miungu yao? Haleluya. Kuna sehemu zao za kuabudia, walikuwa hawaabudu kwenye makanisa, walikuwa na sehemu zao za kuabudia. Kwa hiyo walikuwa na Mungu ambao walikuwa wanaenda kumwabudu kwenye hizo sehemu, si ndio? Na huyo Mungu alikuwa anafanya naye maagano, kama ambavyo na sisi tunaagana na Mungu kwamba Mungu nitakutumikia, nitakutii. Tunapofanya maagano na Mungu wetu, na wao walikuwa wanafanya maagano na Mungu wao. Na kama unavyosema, kama alivyosema Yoshua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na wao walikuwa wanasema mimi na nyumba yangu tutakutumikia wewe Mungu wetu, si ndio? Waliweka maagano na hiyo miungu ya familia zetu huko. Kwa hiyo shida ya kwanza ni ambayo inatusumbua ni maagano ambayo yamewekwa na wazee wetu huko zamani. Lakini roho za kurithi pia, roho za kurithi ni mambo ambayo yanasumbua sana familia zetu hizi tu ambazo tuko nazo. Roho za kurithi. Unaona hili limetokea kwa mjomba, limetokea kwa shangazi, limetokea lina, yani kama lina vitu vinafanana, yani kuna vitu vinafanana. Ukiona hayo mambo yanaonekana, jua hapo kuna roho ya kurithi inayofanya kazi. Na mimi kwa sababu nataka familia huru, ni lazima nipambane hiyo line ya kurithi ikatike, mimi kwangu isiendelee. Haleluya. Haleluya. Na nikikwambia kwa mifano, hizi roho za kurithi zinafanya kazi vizuri sana. Ziko very active. Na zinafanya kazi sana kwa wale watu ambao wameamua kuokoka. Maana baada ya kuamua kuokoka, umekataa kuendelea kutumikia yule Mungu wao, umeamua kumtumikia Yesu. Amina. Kwa hiyo wewe kwao tayari ni muasi. Kwa kama ni muasi, hayo mambo lazima wafanye kila mbinu kuhakikisha wamekurudisha kwao. Haleluya. Kwa hiyo kuna hizo roho za kurithi. Kwa mfano, nitoe mfano tu. Sisi kwetu kuna matatizo ya, si nitoe mfano gani? Maana hizi haya mambo nakufundisha ili ukisimama ujue upite kwenye familia yako alafu uyaangalie. Ya kwanza, kwa mfano, sisi kwenye shida ya meno. Ukienda kwenye meno, yani ukiona, ukisikia huyu ana shida ya meno, yule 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 ana shida. Sasa unashangaa, alafu meno yanayotoka yanafanana. Haleluya. Kama ni ya juu tu, wote wanatoka ya juu tu na ya huku tu. Yaani kuna namna fulani, unaona kuna mifanano. Ukiona hapo ujue kuna roho ya kurithi iko kazini ambayo inaleta uharibifu kwenye hilo eneo. Haleluya. Ama unasikia baba ana pressure, shangazi ana pressure, yule ana pressure, yule ana pressure, yule ana pressure, yule ana pressure. Lakini mazingira yake ukimwangalia wala sio kama anaishi maisha ya starehe. Tena maisha yake ni magumu, lakini ana pressure. Unanielewa mpaka hapo? Haleluya. Kwa hiyo kuna hizo vitu ambavyo au unashangaa huyu ikifika umri fulani wanakufa, ikifika umri fulani wanakufa, ikifika umri fulani wanafuka. Au unashangaa huyu au ikifika hayo, unaona mambo ya kurithi ambayo yanafanana yanafanana yanafanana. Jua hapo lazima wewe usimame. Usiposimama watoto wako watayachukua. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anasema nitasimama mpaka familia yangu ikomboe. Kuna mtu anakwenda kusimama leo? Kuna mtu anakwenda kusimama kwa ajili ya familia yake? Kwa hiyo maagano hayo yako, roho za kurithi zinafanya kazi sana, roho za magonjwa. Nasikia huyu wale wanakufaga kwa kansa, wale wanakufaga si na hiki, wale wanakufaga na hiki. Ni hizo roho za kifamilia ambazo zinasumbua, zinafanya vurugu ili Hii familia ambayo Mungu anataka isimame imzalie matunda isiweze kuzaa yale matunda ambayo Mungu anayataka. Lakini pia mambo mengine ambayo yanaleta shida kwenye familia zetu ni makafara ambayo yametolewa huko kabla ya wazee wetu. Wametoa kafara nyingi sana, si ndio? Wametoa kafara, wamechinja sana huko. Na wakichinja huwa hawachinji bure. Wakichinja zile ng'ombe zao, zile damu zao, wanajumuisha na watu wao wote. Kama nilivyosema, Yoshua alisema mimi na nyumba yangu. Kwa hiyo atasema na watoto wangu. Kama usipoenda na babu ndio yuko pale, atasema na watoto wa fulani, na watoto wa fulani, na watoto wa fulani, na watoto wa fulani. Wote wameingizwa humo, si ndio? Whether uko pale kwenye tukio au hauko kwenye tukio, umejumuishwa huko. Umeshajumuishwa kwenye makafara mangapi bila kujijua? Umeshirikishwa kwenye makafara mengi mengi sana, wewe wala haujui. Wengine unakuta ndugu zao wanaenda kwa waganga kutafuta labda kufanikiwa, lakini akifika kule hajiombei mwenyewe, anasema na ndugu zangu na watoto wao. Haleluya. Na wewe Bwana wanaenda kwa hiyo Mungu sasa uwasaidie na ndugu zangu na watoto wao. Umejumuishwa humo. Wewe hauna habari, uko kwako umejumuishwa humo. Umejumuishwa kwenye mangapi? Je, ukiona changamoto zinatokea kwenye familia yako, usibaki unajiuliza ni nini zimetokea wapi. Hizi miungu ya familia, mizimu ndio sosi kubwa ya matatizo yanayoendelea kwenye maisha ya watu. Hivi vingine, haya mengine ni wageni mapepo wanaokaribishwa na mizimu waje wafanye wasaidiane. Anasema nina mtu wangu yuko Dar es Salaam. Haleluya. Wao ndio wenye weo, wenye wao kabla hujampokea Yesu, wao wanasema ndio wanaokumiliki, si ndio? Kama ambavyo umempokea Yesu, anayekumiliki ni Mungu, ni Yesu ndio anayekumiliki, sawa? Kabla ya hapo ile miungu ndio ilikuwa inakumiliki na wewe na mambo yao. Tena anasema nitakufanikisha, nitakuinua, nitafanya vile, nitafanya vile. Hivyo hivyo. Kwa hiyo kama ambavyo anasema jicho la Mungu anatufuatia, anataka huko. Kwa hiyo na yenyewe anasema kuna mtu wangu ameenda Dar es Salaam kule. Sasa kule Dar es Salaam inabidi nitafute watu watakao nisaidia kumwangalia. Haleluya. Kwa hiyo ukija huku utashangaa wachawi wa mtaa wanatafuta, sio nani wanatafuta. Wanapeana taarifa hivyo hivyo kwamba wanajua wewe ni wa kwao. Kama haujajikata bado ni wa kwao. Kama haujawakana bado ni wa kwao. Kwa sababu babu zako na baba zako walifunga hiyo maagano na hivyo na hayo mambo. Ndio maana kwenye kusoma kwenye kitabu cha Maombolezo 5:7 anasema tunaendelea kuadhibiwa kwa ajili ya dhambi za nani? Za wazazi, maovu ya wazazi, hayo kuabudu miungu wengine, makafara waliofanya, maagano waliofanya, yanaendelea kutuathiri mpaka leo. Na leo tunataka tusimame tukasema hapana, mimi leo ninajitenga, ninajikata kwa upya tena, kwamba sitaki kuendelea kuhusiana na hizo laini ambazo zilikuwa zinaleta shida kwenye maisha yangu. Kuna mtu yuko tayari kusimama siku ya leo? Kuna mtu yuko tayari kusimama kwa ajili siku ya leo? Kwa hiyo familia zinapata shida. Hizo ndio shida ambazo zinasumbua familia. Laana zilizoachiliwa huko. Laana zilizoachiliwa huko. We hata hujazaliwa au nini, wakasema sasa tutaona na wao watoto wake na wajukuu zake tutaona watafika wapi. Unashangaa unapiga hatua uendi, unapiga hatua uendi, kumbe laana ilishaachiwa huko nyuma siku nyingi kwamba hautaka uende, hauendi. Tutaona kama wao watoto wake watasoma. Unashangaa unaenda shule, shule na kushinda. Mtoto akaenda shule, shule na mshinda. Akijaribu shule haiwezi. Kumbe kuna laana ishatamkwa huko, hawataka wasome. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa sababu tumempokea Yesu, lazima tukatae hizi mambo. Lazima tuseme tuweke mstari, tupige kwamba jamani hapana. Kuendelea kuteswa na mizimu hii, kuendelea kuteswa na maroho ya familia haya, imetosha, imetosha. Haleluya. Haleluya. Na ndio wanaosababisha ndoa nyingi za watu zinavunjika kwa sababu hawataki ndoa. Yaani labda uende kwao ukubali na hii inapofanya kazi sio kwamba watakuwekea matatizo yote wewe. Jinsi ambavyo hiyo miungu yao ilivyokuwa, walivyoiseti. Utakuta wewe wanajua huyu amezaliwa kwa wakiangalia, wanaangalia nyota kama walivyoangalia Yesu. Wakikutizama wanaona huyu anakoelekea kule kuta. Kwa hiyo wanajua huyu tunamkatia wapi? Huyu tutazuia shule labda asiende. Wanajua huyu alivyo, huyu ana uzao mwingi, huyu tutazuia asizae. Wanajua. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kuna mtu mwingine kwenye familia ana hela, maisha yake ni mazuri, lakini hamna uzao, amezuia pale.
Anafanikiwa, huyu atafanikiwa, atazuia, utaona huyu anazuiwa hapa, huyu ataenda atazuia hapa. Kwa yani wana jinsi ambavyo wanachagua wenyewe wamfanye nini nani. Na wanachagua wenyewe kama ni ugonjwa hawawapi ugonjwa huo wote kwenye nyumba, si ndio? Utashangaa labda bibi alikufa kwa ugonjwa fulani. Sio kwamba huo ugonjwa utaeni, wanaangalia, wanasema hichi kizazi cha tutakipeka kizazi kile kinachokuja. Unashangaa kizazi kingine ule ugonjwa umeenda umetokea tena kule. Baadaye umeenda umetokea kwa mjukuu. Haleluya. Kuna mtu anatembea kwenye familia yake alafu anaikagua. Kuna mtu anatembea kwenye familia yake alafu anaikagua. Ni vurugu za miungu, ni vurugu za mizimu, hayo malaana ambayo wameshaachia huko, makafara waliofanya huko, hayo mambo yote ambayo wamefanya kwenye madhabahu zao za miungu, wameachilia sadaka nyingi sana huko, na kwenye hizo sadaka umetajwa sana. Kama umeoa kwa mke wako, mke wako huko alitajwa sana kwao, wewe umetajwa sana kwenu. Kwa hiyo kule kwa mke wako kuna dai, huku kwa mume wako kuna dai, kule kwa baba yako kuna dai, kule kwa bibi yako mzaa mama kuna dai, kule kwa bibi yako mzaa baba kwa upande wa baba kuna dai. Wote wanakudai wewe wakuharibie maisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona hapo unapambana, unaweza mbona hivi haviendi, mbona haviendi? Lakini leo tunasema hapana. Mungu alisema anatafuta mtu wa kusimama, na mimi ndio nimesimama leo. Leo ninasimama na hayo mambo yote yafike mwisho. Kuna mtu anataka mambo yote yafike mwisho leo? Kuna mtu anataka afanye mambo yote yafike mwisho? Maana damu ya Yesu inatosha. Yesu pale msalabani alikuja kuyamaliza yote. Na tunashukuru kwamba alituma moto. Na ule moto kazi yake ni kutenganisha, si ndio? Ule moto kazi yake ni kutenganisha. Leo tunataka huu moto pia ukafanye kazi ya kututenganisha. Kama kuna mizizi yoyote kutoka kwenye familia, kama kuna maagano ambayo yalikuwa bado yanatushikilia, kama kuna makafara walifanya kule ambayo bado yanarekodi majina yetu, huu moto ambao Yesu aliuachilia kwa ajili ya kutenga, kwa ajili ya kuteketeza, uende ukatutenge, ukaweke mstari pale. Alafu baada ya hapo uende ukachome habari zetu zote zilizoko kule, tuweze kubaki huru. Kuna mtu anataka Yesu akafanye kazi jioni ya leo? Kuna mtu anataka Yesu akafanye hiyo kazi jioni ya leo? Haleluya. Na ndio maana unaweza ukashangaa watu wanasema, unakuta mtu anasema ni kila nikilala ninaota ndoto na nakimbizwa na mang'ombe, nakimbizwa na manyati. Kuna mtu anaota ndoto za kukimbizwa na mang'ombe, manyati. Hayo ni mamizimu yanakukimbiza. Wengine wanasema ninaota ninakimbizwa na majoka, kuna majoka machatu yananikimbiza. Hayo ni mamiungu, ndio ni miungu ya kwenu inakukimbiza, inakutaka, inakutaka, inakutaka. Haleluya. Haleluya. Kwa unakuta yani ukitaka kupiga hatua unaenda unapambana, unapambana, unashangaa kuna nguvu zinakurudisha nyuma. Kuna wengine unakuta wana hamu kweli ya kuwa na Mungu, ile hamu ya kumtumikia Mungu kwa moyo, ni ile kuwa fire fire. Haleluya. Lakini akitaka kuwa fire fire, kuna nguvu nyingine inaenda pale na inamrudisha tena nyuma, inampoza. Tunataka tufike mwisho, tunataka tuweke mstari leo kwamba imetosha, imetosha. Haleluya. Imetosha, imetosha. Sasa nataka nisimame, nisimame. Yale makusudi Mungu aliyoniumba kwayo yaonekane. Yale makusudi ambayo Mungu kwenye familia yangu, upande wa baba yangu, Mungu aliachilia yaonekane. Kuna mtu anataka kujitenga na hizo mambo za hao roho za kifamilia. Hizo roho za kifamilia. Hizo roho za zinatesa sana watu, zinatesa sana watu. Ukisikia zinatesa sana watu, zinatesa sana watu. Haleluya. Hasa baada ya kuamua nimeamua kwenda na Yesu. Wakati hujaokoka inawezekana alikuwa anakuona nini, lakini si sana. Ila ukishaamua kusimama kwenye imani, kwa sababu imani ni adui mkubwa wa shetani. Kwa sababu unajua ukiwa na imani hakupati. Ukiwa na imani wewe ni jasiri. Ukiwa na imani unajua jinsi ya kujitetea, hawezi kukufanya kitu wakati una imani. Haleluya. Sasa ukishapata hiyo imani, wewe ni adui yake mkubwa sana. Atafanya kila mbinu aweze ili kuhakikisha anakudhoofisha imani yako. Atafanya machafuko yote, vurugu kwenye ndoa, vurugu kwenye familia, vurugu. Unashangaa tu ulikuwa na babako vizuri, baada akakuchenjia. Mlikuwa mko vizuri, mara akakuchenjia. Unashangaa amenichenjia kwa lipi? Mbona silioni? Mko kwenye familia vizuri mnacheka, unashangaa ghafla mtu kakuchenjia. Amekuchenjia nini kimetokea? Ziko kazini. Haleluya.
Unashangaa mtu wewe unaongea neno likifika pale lile neno wanaligeuzia hapa katikati. Kuna watu washageuzia maneno katikati hapa. Haleluya. Yaani wewe unatoa neno moyoni wale limenyooka, likifika hapa wanaligeuza, likifika kule linawasha mpaka mtu anasikia kulipuka, anaweza kukulipukia kama bomu. Unashangaa mbona nimeongea kitu cha kawaida? Kwani nilichoongea kibaya kiko wapi? Kilivyo ukija kuuliza lilivyofika kwenye masikio yake limefika tofauti na ulivyolipeleka. Wako busy, hawataki amani, hawataki imani, hawataki utulivu, hawataki furaha, hawataki chochote kipatikane kwenye familia za watu, wanataka vurugu. Kuna mtu amechoka na vurugu zao. Kuna mtu amechoka na vurugu zao. Kuna mtu amezichoka hizo vurugu. Anasema hapana, imetosha, imetosha, imetosha. Sasa hebu nifike mwisho, nisimame. Na ukianza maombi tunakwenda kufanya leo, tutakaoombewa leo, ukishasimama, umesimama. Na nashukuru Mungu sasa hivi imani zetu zimekuwa sana, zimekaa vizuri. Haleluya. Ninaamini kabisa mtu akisimama hapa amesimama jumla. Atasimama kwa ajili yake, na hata akiona changamoto kwenye nyumba ya jirani, ana uwezo wa kumwambia wewe, hizi roho hizi tuzipige. Haleluya. Uko tayari kufanya hiyo kazi siku ya leo? Uko tayari kusimama kuokoa familia yako? Uko tayari kusimama kuikomboa familia yako? Uko tayari kusimama kwa ajili ya nyumba yako? Ndoa nyingi talaka zinatembea sana. Talaka sio mpango wa Mungu. Ni roho hizo. Ni hizo roho hizo zinazopambana hizo. Hakuna kukaa pamoja, hakuna kufanikiwa, hakuna hiki, hakuna kile. Lakini tujue kwamba Yesu alikubali kuwa laana ili sisi hizi laana zisitupate, ili tuweze kurithi baraka za Ibrahim, si ndio? Ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia 3, tumalizie hapo haraka tuingie kwenye maombi, maana leo nataka mtu ambaye aombe kwa hasira. Wagalatia 3 mstari wa 13 inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Naam, imeandikwa, amelaaniwa mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa. Katika Yesu Kristo tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Alifanyika laana ili mbaraka wa Ibrahimu uweze kutufikia. Alikubali kuwa laana ili sisi tubarikiwe. Haleluya. Kwani alikubali kuwa laana? Anajua kuna watu hawa laana ziko zinatembea humo. Laana ziko zinatembea. Mimi nakumbuka nikiendaga wakati huo nilikuwa kwenye vikao huko kijijini sasa. Kwenye kikao kipindi baba yangu alifariki, tukaenda kwenye kikao. Sasa kikao cha ukoo. Aisee, watu wanaachia laana baadaye. Alafu laana yenyewe anaachilia ni kwa ajili ya kipisi kidogo cha ardhi. Yaani mtu amesogeza hapa hivi. Hivi, unaona hii? Yaani mtu kasogea kidogo tu, lakini mtu anamwaga laana za hatari. Nakwambia na utaona. Tutaona kama utafika pale. Tutaona kama itakuwa. Tutaona nyingi. Tutaona na hao watoto wako. Tutaona. Sasa hizi tutaona, unashangaa wewe huko huko unapambana, kumbe kuna tutaona imekushikilia kule nyuma. Haleluya. Haleluya. Ehe. Kwa hiyo hayo mambo yako na leo ni siku ambayo tunataka mtu apate hasira, apate hasira. Yaani hawezi kutoka kwenye maisha kabla hizi roho za familia hazijashughulikiwa. Hatuwezi, yaani utapambana sana lakini hautafika pale ambako Mungu alikusudia ufike. Hautafika. Lakini bahati nzuri Mungu wetu ni Mungu anayerejesha, na Mungu wetu hachelewi wala hawali. Anakuja kwa wakati. Anakuja kwa wakati. Na akija kwa wakati ujue ana mpango wa kurejesha vile ambavyo vililio na tunutu na madumadu. Na tunutu na madumadu wetu wa leo ni hizo roho za familia ambazo zimekuwa zikileta vurugu, zikileta migogoro kwenye familia. Uko tayari zishughulikiwe siku ya leo? Uko tayari kuzishughulikia siku ya leo? Uko tayari kujitenga nazo? Uko tayari kumwambia Mungu, kata hichi kitovu? Kama mimi sijakatwa kitovu kwenye familia yangu hizo ambao wanaabudu hiyo miungu yao, leo mimi Mungu naomba ukikate hichi kitovu, unikate, unitenganishe nao. Kuna mtu anataka kumwambia Mungu amkate leo, akate hicho. Ukumbuke Ibrahimu wakati Mungu anataka kuanza kutembea naye alimwambia toka Uri, toka Uri uende nitakapokuonyesha. Kwa nini alimwambia toka Uri? Kule Uri ndio kulikuwa wazazi wake wako kule, ndugu zake kule, wanaabudu miungu, wana mambo mengi kule. Akamwambia toka. Maana alimwambia, aliamua kumtenga na ile miungu na yale mambo mengine, alafu sasa aanze kutembea kwenye njia ambayo tutaelewana, uanze kupokea zile baraka zako. Haleluya. Kuna mtu yuko tayari kutoka Uri leo? Unajua unaweza kuwa umeokoka lakini bado uko Uri wewe. Haleluya.
Umeokoka lakini bado unaambatana na miungu ya kwenu. Wakisema kuna mchango wa kujengea sijui nini, kuna maana na wewe umo. Wakisema sijui na wewe umo. Haleluya. Umeokoka lakini bado uko Uri, haujatoka, hujaamua kuacha na mambo yao na kila kitu, uondoke umfuate Yesu jumla, alafu Yesu aanze kukupa maelekezo yako ya kukutoa. Haleluya. Kuna mtu yuko tayari kutoka Uri leo? Uko tayari kutoka Uri leo? Usipotoka Uri huwezi kukutana na Mungu. Ukiangalia kwenye Mwanzo 12 pale, baada ya Mungu kumwambia Ibrahimu toka, na Ibrahimu hakuwaza mara mbili, alikuwa na mali zake nyingi na majumba na manini, akaacha kila kitu, akaamua kwenda kufata ile agizo la Mungu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza anasema, Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi na jamaa, toka wewe katika nchi na jamaa zako na nyumba yako, uende mpaka nchi itakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na wewe baraka, nami nitabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haya mambo ili uyapate na wewe ni lazima utoke Uri. Haleluya. Ni lazima ujitoe kwenye zile mambo yote ya familia, ya miungu ya kwenu. Lazima ujikate na hizo habari ili Mungu nawe sasa akwambie utoke uende, nami nitakufanya wewe kuwa unataka kuwa taifa kubwa. Hauwezi kuwa taifa kubwa kama ile miungu ya kwenu bado imekushikilia. Mungu hachanganywi. Haleluya. Mungu hachanganywi wala hajichanganyi. Kama hujaamua kutoka jumla kule kwenye miungu ya kwenu, hizi baraka za kuwa taifa kubwa ambazo alisema mkaijaze nchi haziwezi kukupata. Haleluya, mwana wa Mungu. Lakini pia anasema nitakubariki, kukubariki, nitalikuza jina lako. Unataka jina lako likuzwe, ni lazima ujiachanishe. Mungu ndiye anayekuza watu. Haleluya. Na akikukuza umekuwa kweli kweli na umekuwa permanent. Hii miungu itakukuza, lakini ukilostisha inakuangusha. Haleluya. Na Mungu anakukuza kirahisi tu, fuata maelekezo yangu, fuata njia zangu, utaona mambo yako yanakuwa, yanakuwa, yanakuwa. Lakini hii utakuwa kwa masharti. Atakwambia ili ukue hapa, fanya hiki, hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Sasa yamkini huko nyuma ushafanya vingi na haujavikana na haujaita damu ya Yesu hivi ikusafishe, ikutenganishe na yale ambayo masharti mengi ambayo ulipewa na ukayafanya. Haleluya. Tuko pamoja wana wa Mungu. Kwa hiyo hauwezi kutoka kimaisha bila kushughulikia laana na roho za kifamilia ambazo zinafanya kazi na ziko very active, zinapambana na maisha ya watu sana. Hauwezi kutoka. Hauwezi kutoka. Utaona tu unaendelea kukataliwa, mambo yangu yanakataliwa, unaona mambo hayaendi, unaona watoto unaona unashangaa huyu mtoto mbona ana akili lakini hafaulu. Yaani mtoto wangu mimi ana akili lakini hafaulu, lakini mbona ana uwezo lakini hatoki, lakini mbona anafanya kazi lakini hafanikiwi. Haujatoka Uri. Haujatoka Uri sawa sawa. Haleluya. Kwa ili tutoke twende Kanaani zetu na Mungu aachilie hizi baraka, ni lazima tukubali kujitenga, ni lazima tukubali kuvunja maagano, ni lazima kusema kwa kweli Mungu imetosha, imetosha, mimi hizi habari huko nataka kuachana nazo. Kama kuna jina langu lilikuwa limeandikwa sehemu yoyote, upande wa baba yangu lifutwe, upande wa mama yangu lifutwe. Manake kule watakuhesabia wajukuu na wewe umo, si ndio? Ukienda upande wa baba akihesabu wajukuu au watoto na wewe umo. Una mke wako amehesabiwa yumo. Kwa hiyo akiamua kumtundika mke wako, wakipiga huko wanakupiga na wewe umo. Kwa hiyo Mungu leo tunamsihi aende akafute ule moto ambao tuliachiliwa Jumapili, uende ukafanye kazi ya kufuta kumbukumbu zetu zote kule kwenye matambiko, kwenye shrine zao zile, madhabahu zao zile zimeandikwa, popote ambako umeandikwa kule, na wewe unasema mimi naomba kumbukumbu zangu zote zifutwe. Nimeshamchagua Yesu, nimeamua kutoka Uri, nimeamua kutoka umri jumla, nimeachana hayo mambo ya matambiko na nini na mambo yao yote, ninataka kusimama na Yesu ili Yesu aanze kunibariki, Yesu anikuze jina langu, Yesu afanye haya mambo yote ambayo alimwahidi Abraham. Na wewe ni mwana wa Abraham, ni ahadi za kwako pia. Haleluya. Uko tayari kwa ajili ya mambo hayo? Uko tayari kwa ajili ya mambo hayo? Uko tayari kutangua maagano yote yaliyofanywa juu yako? Yale maagano yote yalikuwa wale baba zako walifanya au babu zako walifanya. Maana adhabu inakwenda mpaka kizazi cha 4. Mungu anasema ninalipia mpaka kizazi cha ngapi?
Cha nne. Sasa assume mimi ni kizazi cha nne. Kizazi cha tatu maana yake ni kizazi cha wazazi wangu. Kizazi cha pili ni kizazi cha babu yangu. Kizazi cha nne ni kizazi cha babu wa babu, babu wa baba yangu. Kwa hiyo mambo waliyofanya wale mababu wale yananiathiri. Mambo yaliyofanywa na babu zangu, babu wazazi wa wazazi wangu yananiathiri. Mambo yaliyofanywa na wazazi wangu kinyume na Mungu yananiathiri. Mambo niliyoyafanya mimi mwenyewe yananiathiri. Sasa ni mambo mangapi yanaathiri familia ya Mungu? Ni mambo mangapi yanaathiri familia ya Mungu? Ni mengi, ya mababu, ya babu, ya wazazi na yangu binafsi. Wote ni mlolongo. Leo umefika moto, umefika mwisho, maana tunashukuru Mungu aliachilia moto, na ule moto ni moto ulao wala hauzuili na chochote. Ukiuagiza uende kijijini kwenu upande wa babako utakwenda. Ukisema nenda kupande wa mama yangu utakwenda. Ukiwaambia uende ukweni utakwenda. Ukiambia uende kule sehemu zote ambazo nimepita pita utaenda. Uko tayari kuagiza huo moto? Uko tayari kuagiza huo moto? Uko tayari kuagiza huo moto ukafanya hiyo kazi? Na leo ndio jambo ambalo Mungu anataka tulifanye hivyo, kwamba Mungu, Yesu alishalipa hizo laana, lakini anashangaa kwa nini tunatembea kwenye hizo laana bado, kwa sababu hatujazikataa. Na kama umekataa labda bado ulikuwa, lakini sasa hivi naamini kila mtu imani yake inatosha kabisa kukataa kwa ujasiri, kukataa kwa imani kabisa kwamba hapana, hapana, sitaki tena kujihusisha na haya mambo, ninataka mimi nijitenge. Na ukijitenga wewe umeokoa watoto wako. Haleluya. Ukijitenga wewe umeokoa watoto wako, maana yale mambo milolongo yote watoto wako hawatapata tena. Unakuwa umeanzisha kizazi kipya, kizazi huru, kizazi ambacho kitamtolea Mungu matunda, matunda yenye yale matunda ya kudumu. Uko tayari kwa ajili ya kazi hiyo? Kusimama kwa ajili ya kizazi chako cha kwanza. Ukisimama na ukisimama, maana mpaka kizazi cha nne huko kimeshaokoka. Kama wewe ndio kizazi cha nne sasa, mimi ndio kizazi cha nne sasa, ninajiashumu hivyo. Maana yake kizazi cha tatu ambacho ni watoto wangu wameokoka. Kwa sababu nimesimama, nitasimama nao hivyo. Na wao wakisimama vizuri, maana yake kizazi cha kimeokoka. Maana yake na kile kimeokoka. Na hao wakikaa vizuri, kuna vizazi vingine mbele vinaokoka, si ndio? Haleluya. Kuna mtu atakaye kwenda kusimama kwa ajili ya vizazi vijavyo, aseme hapana, mateso ya huku nyuma ambayo tumeyapitia ni mengi. Ni mengi sana, ni mengi. Ni mengi. Nashindwa tu kuyaelezea kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mhanga wa hayo mambo. Tumekimbizwa, kukimbizwa na mamizimu, kuna mang'ombe na manini, unakimbia, unaona unaanguka kwenye madaraja, unakukimbiza unaenda kwenye madaraja, unataka kuanguka kule lakini unakuja umeokoka. Kuna mtu ameshakutana na hizo ndoto? Unakimbia unasema hawanioni, umeenda kujificha sehemu unashangaa huyu hapo kaja. Kakuonea wapi? Wakati huo ndio tumetoka kuokoka tu. Ukitoka kuokoka kuna vurugu nyingi kweli kweli. Haleluya. Lakini unaenda mwisho zinapotea, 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 zinapotea. Ukienda una mara unaota uko kijijini kwenu, ukilala uko kijijini. Uko kijijini kwenu kule. Uko mashambani kule kwenye kule migombani kule. Haleluya. Wewe unakukimbiza unaserereka uko unashangaa uko hata unaserereka kule, unakimbia, unakimbia, unakimbia. Wanakimbiza hatima yako. Wanakimbiza kesho yako. Hawataki isimame. Haleluya. Haleluya. Wanaikimbiza, hawataki isimame. Ikisimama inamzalia Mungu matunda mazuri sana. Lakini ukishapata ile akili, ukapata maarifa, ukapata elimu, ukapata imani, unaweza kushughulika nao, unawakata, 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 unawakata. Na ninaamini sasa ni wakati wa kumalizia mkato wao. Tumeshaanza kuwakata, si kwamba tuwakati, tunawakata, tunawakata, lakini leo Mungu anataka wakatwe kwa namna ya tofauti zaidi, kwa sababu uko moto wa kufanya hiyo kazi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba Mungu, ninasimama kwa ajili ya familia yangu, ujue una familia ya kwako, ya ndoa yako, una familia ya baba yako, una familia kama una hizo familia kama nilivyozitaja, unasimama ukasema mimi ndiyo yule shujaa ambaye ninakwenda kusimama kwa ajili ya ukombozi wa familia zangu. Nataka familia yenye amani, nataka familia yenye upendo. Vurugu za kwenye familia zote ni mambo ya hizi familia, hizi roho za kifamilia ndizo zinazovuruga familia. Kama za wetu roho zinavuruga familia. Zinavuruga sana familia. Hazitaki amani kwenye familia. Lakini leo tunaenda kumwomba Mungu na tunaamini kwamba Mungu atasikia na atafanya, na iwe ni kazi endelevu. Ujue kwamba hiyo kama shetani anasemaga anakuacha, ukimpambana nao ukamwacha ataacha kwa muda, akupigie, akuangalie umeamua kusimama kweli au ulinipiga leo tu. Haleluya. Huu umesimama jumla jumla au ni leo tu kwa vile ulikuwa umechochewa chochewa kwa imani. Sasa baada ya leo usije ukapoa.
Kila siku ambie moto Mungu naomba uendelee kuwaka moto wa hasira dhidi ya yale mateso ya roho za familia ambayo yameshanitesa. Unaangalia baba yako alivyo, unaangalia mama yako, unaangalia ndugu zako, unaangalia mambo yako, unaangalia hilo vurugu, unaangalia hizo shagalabagala zilizotokea huko, unaangalia, unaona mambo ambayo yaani nimevurugwa vurugwa tu, alafu unakasirika, unahakikisha ule moto haupoi. Yaani kila siku unauchochea kwa hasira, unasema hapana, sasa nimeshapata akili, nimepata maarifa, nimepata imani imenitosha, nitasimama kila siku kuhakikisha familia yangu inasimama na familia yangu inamtukuza Mungu, na Mungu anajisifia hii familia inakuwa ni familia ya mfano ambayo Mungu atasema hakika umeoza, umeongezeka, umejaza, umetiisha, na zile baraka zote za Ibrahim zitakuja juu yetu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi tusimame, tusimame, na ule moto uko tayari, uliachiliwa, bado uko moto moto, haujapoa, bado uko moto, na tutaendelea kutumia huo moto kutupa kwenda kuhakikisha hizo roho zote za kifamilia zinateketezwa, roho hizo za mizimu zinateketezwa. Hayo yote ambao wamekuwa wakipambana na maisha yako na biashara na kazi na watoto na mambo yaende yaende, kumbe ni wao wako kazini. Leo mwisho wao umefika na Mungu anakwenda kushughulika nao katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo. Amen. Basi praise, karibu tuimbe wimbo alafu maombi ya kwanza kupiga. Na ukasirike, hakikisha umepita kwenye familia yako. Wewe pita, angalia baba yako mdogo, angalia baba mkubwa, angalia shangazi, angalia ndugu wadogo zako, angalia kaka zako, jiangalie wewe mwenyewe, angalia upande wa mume wako, angalia, pita pita huko uangalie hayo mambo, hizo vurugu zinavyoenda. Hapo uliko hujafika, yani hujafikia hata pointi ya yale Mungu aliyotaka uyapate, haujafika kabisa. Lakini iko nafasi, na nafasi ndio leo. Leo iwe ile siku ambayo kama ile siku ambayo kina Esther walishangilia wakasema leo ndio siku ya kujipatia raha. Leo ni siku ya kujipatia raha. Leo ni siku ya kupata raha kwa sababu yale maroho ya familia Mungu anakwenda kuyashughulikia katika jina la Yesu.
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi